Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili, taarifa za mbiu ya KTN. Wenyeji wa kaunti ya Murang'a wameonywa kuna uwezekano wa kushuhudiwa kwa maporomoko ya ardhi kutokana na mvua ya masika inayotarajiwa. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini, mvua inayotarajiwa mwezi Machi hadi mwezi Mei huenda ikasababisha madhara katika maeneo kadhaa ya kaunti hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa idara hiyo kaunti ya Murang'a, Paul Murage, maeneo ya Jerere, Kigumo, Tuthu na Kahatia yako kwenye hatari ya kushuhudia maporomoko ya ardhi.
Katikati ya Murang'a ndio Kandara, Kahuro, Kiriaini, Kahuhia, tunatarajia mvua iwe ya kati ya milimita 700 mpaka 800. Maeneo hiyo ingine yote ambayo inapakana na msitu ya Aberdare tunatarajia mvua iwe ya kiwango ya zaidi ya milimita 800. Leo damu ya Ndakaini ilikuwa 97%. Kwa hivyo itaspiru mapema, itaanza kumwaga maji yake mapema katika mto Thika. Na kwa hivyo kuna uwezekano ya mafuriko kutokea upande wa Ithanga. Nimeuliza wakulima wale ambao huwa wanalima karibu na mto ya Thika kule Ithanga waweze kuangalia hii msimu, si lazima apande. Na Murang'a iko na historia ya maporomoko ya ardhi. Mvua ya mwaka wa 2018 ilishagia familia zaidi ya 500 kuhamishwa manyumba kwao, na nyumba zile zilidevelop hiyo wakati zinaendelea tu kupanuka, na kwa hivyo hatari ya landslide ya maporomoko iko juu msimu hii.
Na mwakilishi wa wadi ya Tenges kaunti ya Baringo, Silas Tochim, ameikashifu tume ya maadili na kupambana na ufisadi yani EACC kwa kile alichosema ni kutumiwa kisiasa na baadhi ya watu. Akizungumza baada ya kufika katika ofisi za tume hiyo mjini Nakuru bila kuhojiwa, Tochim amesema kuwa ni kosa kwa tume hiyo kuwaalika na kuahirisha mahojiano ya wawakilishi wadi pasi na kueleza kwa muda ufaao. Aidha amesema kuwa hatua ya tume hiyo kuwahoji baada ya kuangusha mswada wa kurekebisha katiba ya mwaka 2020 ina nia ya kuwatisha tu. Tochim alikuwa mwakilishi wadi wa kwanza kati ya watu 18 walioitwa kuhojiwa na tume hiyo baada ya purukushani iliyoshuhudiwa bungeni Baringo.
EACC is under influence. They are being controlled by another and other people. And we have been complaining that the government, the so-called deep state, is using EACC to intimidate us. Baringo County Assembly is not the first assembly to have fights and scuffles. We've had it in Kiambu, Nairobi, Kisumu. The Nairobi was even worse because they had piripiris. Walijimwagia mapilipili. Nobody was summoned because EACC wanted to drive an agenda which they wanted. Why call Baringo County Assembly? Why Baringo County Assembly during this time of BBI? I know it's because we voted outside their expectation and they are trying to intimidate us, to push us to change our minds. And I want to say we are not changing our minds. And number two, stop using institutions. The EACC, the DCI, the police, and all those other arms. These are institutions which are supposed to run independently and professionally. So you find these people, they are just misusing and wasting our time and funds. We've used money to come. I've used money to come here. I've wasted time here. I've cancelled other appointments, only to come and to be told it was cancelled. This tells these people are not independent. They are being controlled by the so-called deep state. So they were called last night and told, you cancel those appointments because the agenda is not driving very well.
Kwingineko, magavana wa kaunti za Machakos na Makueni wamekutana na wawakilishi wadi zaidi ya 60 na kukubaliana kupitisha mswada wa BBI hapo siku ya kesho. Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana na mwenzake wa Machakos Daktari Alfred Mutua wamekubaliana jopo kazi la BBI linafaa kushirikiana na viongozi waliochaguliwa, lakini sio watu wasio wanasiasa.
To just move forward and take photos down the steps so that
Maneno yenu Bwana Alfred Nganga Mutua, Profesa Kibwana wametoa msimamo yetu iliyo mikali zaidi. Kesho ingekuwa kivumbi, lakini vile mmetuongelesha, Tumeona njia, mkasema nyinyi kama viongozi wa area hii na sisi kama pia viongozi wa area hii tuangalie tuone the bigger picture.
Hakuna mtu mwingine amesema ipite, mwananchi ndio anasema ipite, na ndio maana tunataka kumsikiza na tusikize viongozi wetu Dr. Mutua na Profesa Kibwana ili mambo ikuwe sawasawa.
Sisi kama viongozi tunawajibika kuonyesha njia, na tulipochukua maoni ya watu wetu yalituelekeza, na tulipokutana tumetoa msimamo huo huo wa wananchi.
Dr. Mutua, Governor Professor Kivutha Kibwana, Governor Ngilu ndio wamechaguliwa na wananchi na hawa MCAs. Kwa hivyo lazima wapewe heshima, wapewe heshima. Ikiwa tunataka kuita watu wa Machakos, viongozi wa Machakos, viongozi wa Makueni, lazima tutumie the proper way.
Sisi hatutakubali uongozi ambao tumepewa na wananchi kuwapa watu kando ambao hawajapewa hiyo nguvu na wananchi ya kuongoza kaunti zetu na kuonyesha njia ya mifano katika mikakati yetu.
Hakuna kiongozi ataenda hapo mbele aseme ni yeye amefanya watu wakubali jambo fulani, and we want to make sure that the whole world knows these people who are here act according to the voice of their electorate, and they don't act because a particular leader who is not elected has told them to.
Na tukielekea kule pwani ya Kenya, mtazamaji, ni kuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameelezea kughadhabishwa na baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la pwani wanaendelea kumkejeli kwamba hawezi kuliongoza taifa kama rais. Joho amesikitikia hali hiyo akisema ni kasumba kama hiyo ndio inarudisha taifa nyuma. Ameeleza kutobabaishwa na chochote na kwamba ataendelea kupigania azma yake ya kuwa rais wa taifa hili. Joho pamoja na gavana wa Kilifi Amason Kingi ndio walioanzisha mchakato wa umoja wa pwani kisiasa.
This is an important conversation. It saddens me that some people, even from here in our region, are telling me, they are making a mockery because we've said we want to be president. Let me tell you, so you are judging me because my crime is that I'm born in Mombasa? You're already judging me because my name is Hassan Ali Joho and not Karanja or Arab something. Am I not a Kenyan like anybody else? Am I not a Kenyan like anybody else? Don't I have my rights enshrined in our constitution that if I see and I have the ability and I have the qualifications to run for president, I should be able to do it? Na wengine wanasema lazima rais wa nchi hii atoke jimbo fulani. My friend, you are living in the past. Na mambo ya ukabila hayako. Now let me tell them today. Kama ni kutembea, tutatembea. Kama ni kuongea, tutaongea. Kama ni kusema, tutasema. Kama ni kulumbana, tutalumbana. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Tutahesabiwa katika debe la urais, my friend. Wajue hiyo.
Kama ni noma ni noma. Siku chache baada ya wakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Busia kupitisha mswada wa BBI, wakazi kutoka eneo bunge la Budalangi kaunti hiyo wamewasuta wawakilishi hao kwa kupitisha mswada huo kinyume na matarajio ya wakazi wengi. Wakazi hao wamesema kuwa mbali na wawakilishi hao kupitisha mswada huo, wengi wa wenyeji hawajapata fursa ya kuhamasishwa kuhusiana na yaliyomo kwenye ripoti hiyo, huku waliopata nafasi ya kusoma BBI wakikosoa kwa kutozingatia matakwa ya mwananchi wa kawaida.
Busia County imeshapitisha huo mswada wa BBI bila kuhusisha wananchi wa Busia County. Sasa sisi ambao tuko hapa chini, mwelekeo wetu ni nini? We are not for BBI. Kwa sababu kitu cha kwanza tuko na wamama wauza mboga, tuko pale na wabodaboda, hawajaenda kwa mtandao, hawana uwezo wa kufika kwa mtandao ili wapate hiyo BBI waisome vizuri, na wameshaileta na wameshaipitisha.
Tunasema kwamba katiba ambayo iko ni ya muhimu, ni mzuri, Na kama imeonekana kwamba kuna marekebisho, then watu wangepewa platform ambao ni sawa, ili kila mmoja aweze kuangazia mawazo yake. Kitu tumeona BBI ni kama imelemaa upande mmoja kusukuma mtu mmoja.
Kwa hiyo BBI report tunataka Raila akikuja hapa na wenzao waambie nyinyi Wanyala compensation yenu kulingana na mafuriko iko kwa BBI report. Tuanzie hapa.
Tunaelewa kwamba ni mzigo kwa nchi yetu ambayo tayari ina struggle, haijasimama sawa sawa. Tukiangalia saizi hakuna pesa karibu ya kila kitu, na tunaongezwa mzigo wa BBI.
Upande wa Rais Uhuru Kenyatta, kulingana na ahadi alizotuahidi, sasa anatuambia BBI. Mimi kwa upande wa youths, kama nimesimamia upande wa youths Budalangi, tunasema BBI hakuna, hatutaisupport maana yake haitusaidii. Uhuru ikiwa anaweza chukua wazee aweke kwa viketi wakina Raila Odinga, sasa anatusaidia aje upande wa youth?
Na mtazamaji, kanisa la Kikatoliki limewataka wanasiasa kukoma mahubiri ya kuwagawanya Wakenya na badala yake wahubiri amani. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Askofu Vincent Alicho amesema viongozi wana jukumu kubwa katika jamii la kueneza amani. Vilevile amewataka vijana kujitenga mbali na dawa za kulevya.
That is why whatever we can do to bring ourselves together, whatever we can do to pull our resources together, whatever we can do to bring our people together to avoid a repeat of 207 and 217, we should do it. So we are tasking our politicians, what they preach, let it be what will bring us together. We are tasking our clergymen, what they preach, let it be what will bring us together. When they talk about building, it's like a bridge. A bridge connects people together. Let us have that in mind, that a bridge is what has come to connect people, together. These ones and these ones. We pick that word. Personally, I pick that word. And I want to pick the positive aspect of it, connecting people together. And when people are connected in mind and in everything, a better society is born.
Kwingineko, askofu mkuu wa kanisa la Methodist na ambaye pia ndiye rais wa baraza la Methodist Joseph Ntombura amewarai waumini wa kanisa hilo kutopendelea mirengo ya kisiasa wakati taifa linashuhudia joto la kisiasa. Akizungumza wakati wa hafla ya kumtawaza askofu mgeni wa kanisa la Miathene Harrison Mwiti, Ntombura ametoa wito kwa wanasiasa kutuliza joto la kisiasa na kushirikiana kwa manufaa ya taifa.
From far, the ones that have come to join us.
Superintendent Minister Julius Mutembei, mimi ndiye MC ninapoongea.
It will not be a surprise to see one day, and very soon, because there is no time before general election is announced, to see the president, the deputy president, and Raila Odinga coming together to see the middle way where they can agree together, because the whole idea is to share the national cake together. So it's their interest involved. And as far as I know, none of them wants the country to go back to 2007 and 2008, when the country was at war or there was civil war in this country. So what I'm telling our members is that we should not be taking sides at the moment. We should still be praying for our country. Let us just watch. When they come to our regions, let's love them, embrace them, because we don't know what they are going to do tomorrow.
Kwingineko, viongozi wa chama cha KANU kutoka kaunti ya Nandi wamewataka wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo kupitisha mswada wa BBI ili wasisalie nyuma. Katika kipindi hiki mabunge ya kaunti yameonekana kukumbatia mswada huo. Wakizungumza katika eneo la Kapsabet, viongozi hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzuru kaunti hiyo kukamilisha miradi aliyoasisi miaka ya nyuma.
Aidha, wamewataka wananchi kukubaliana ama kumkubalia kiongozi yeyote kuwahutubia bila kuzingatia mirengo ya kisiasa.
The deputy president is our leader in Kenya. Gideon Moi, likewise, because he is a person from Kenya. Gideon Moi na Bwana William Ruto ni wandugu because hawa ni watu ya Mzee Moi. Menda yao ni Mzee Moi. Okay, my point is, we as Nandis, let us just welcome everybody to come to our country or to come to our county. Aje aseme yake aende. Alafu at the end of the day, we as Nandis tunarudi nyumbani, tunaenda kuketi chini na tuone ni nani kati ya hao watu watakuja kutuongoza.
MCAs wetu wa Nandi County waipitize, maanake hata wasipoipitiza sisi kama raia tutapitiza. Tutasimama naye, tuko pamoja na Uhuru na tunawaalika tena. Mara ile tulijaribu lakini ikashindikana. Raundi hii tunawaalika, tutasimama na wao na tuko nyuma yao kabisa.
Kwanza mimi mwenyewe hapa tuko na timu huru Jubilee na KANU. Timu huru, ningeomba President ya Republic of Kenya, yale projects yenye imetembelea hapa, tungependa Uhuru mwenyewe akuje bila anatembea pale na pale kule Nairobi na pale ye Kenya. Nandi amesahau Nandi. Tafadhali, kuna projects ya barabara, kuna projects ya national issues. Ningependa Uhuru mwenyewe a make sure ako na state hapa Eldoret, ako na state Elgeyo Marakwet, atembelee watu wa Nandi. Sisi.
Na mtazamaji, kwa muda mrefu wakazi wa eneo bunge la Githunguri kaunti ya Kiambu wamekabiliwa na uhaba wa maji, hata ingawa maji ambayo yanatumika katika maeneo ya Nairobi na kwingineko yametoka katika vidimbwi na mito iliyoko katika eneo hilo. Ni kutokana na hilo, serikali kupitia Wizara ya Maji imechimba visima 9 katika shule tofauti ili kuwawezesha kupata maji safi nyumbani mwao.
Kwire ino generator TC ciayo ri.
Nginya twina mathako ino niĩ ndathiaga.
Tulikuwa tukishiba mashimo inakosa maji, tulikuwa tunanunua maji ambayo haitoshi, halafu hata wale wamelelea watoto hapa, shida ilikuwa mingi sana ya maji. Lakini leo kusema ukweli, tumeona hiyo shida ya maji itakwisha kabisa.
Nataka watuletee tank kubwa ndio tuwe na storage ya maji, ndio stima zikipotea hatutasumbuka tena, maji itakuwa kwa storage. Kwa hivyo tank kubwa tunahitaji.
Omba serikali ikubali tufanye sola. Kwa hivyo hii borehole zote ambazo tunafanya hapa Githunguri tutakuwa tunatumia nguvu ya jua, na ndio tunaita sola, kwa sababu gharama itakuwa chini, kwa sababu hakuna kulipa stima na pia maji hakuna kusimamisha kupiga maji, kwa sababu hakuna gharama itakuwa inahitajika.
Kwingineko, viongozi wa eneo la Pwani wanaitaka serikali kuwapa kipaumbele wenyeji wa kaunti ya Lamu katika utoaji wa ajira kwenye mradi wa LAPSSET utakaozinduliwa tena mwezi ujao. Wakiongozwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa zamani wa Lamu Issa Timamy na mwakilishi wa wanawake Ruweida Mohamed, viongozi hao wamesema haitakuwa haki wapo wenyeji hawatanufaika na mradi huo ambao uko katika eneo lao. Aidha, wenyeji wamedai kuwa wavuvi ambao waliathiriwa pakubwa na mradi wa LAPSSET hawajalipwa fidia.
Recruitment ya wafanyikazi wa LAPSSET ama bandari ya Lamu ni lazima ifanywe Lamu, na wapewe kipao mbele wakaazi wa wapi? Lamu. Hayo ndiyo mambo sisi tuliamua tuungane na wale wanaotaka BBI because it talked about shared prosperity. Na huwezi kuzungumza uchumi huku juu na uache uchumi hapa chini. Uchumi ni nini? Ni uchumi, sivyo? Tumekubaliana hapo?
Kuna issue ya malipo, compensation ya wavuvi wa Lamu. Hayo pia tunawaomba hayo yazungumzwe katika bunge
Manake koti iliamua wavuvi wa Lamu walipwe, lakini mpaka leo hizo pesa hawajalipwa.
Mwenyewe ni wakili na jaji mstaafu ni wakili, na sote tutashirikiana, hata kama ni kuja mahakamani, tutasimama na watu wa Lamu wapate haki zao.
Hili jambo la LAPSSET na mambo ya Lamu Port lazima yaangaziwe ya kinaga ubaga, ili wenyewe watu wa Lamu wapate hizo kazi za hapa port. Na kama alivyosema ndugu yangu, hata kama ni kwenda katika koti ya kimataifa, tuko na uwezo, tuko na akili, tuko na maarifa, tutachukua mkondo huo.
Kwingineko, chama cha walimu na vyuo na sekondari KUPPET kimetoa changamoto kwa Wizara ya Elimu kurejesha michezo shuleni pamoja na taasisi za elimu ya juu ili kuwasaidia wanafunzi kuchangamsha bongo wakati huu muda wa likizo umepunguzwa kukabiliana na kipindi kirefu wanafunzi walikaa nyumbani wakati wa janga la korona. Mwenyekiti wa chama cha KUPPET tawi la Kisii, Laban Oko, ametoa wito wa kuboreshwa kwa vitengo vya kutoa mwongozo na ushauri nasaha ili kukabiliana na msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi.
It is important for us to bring back co-curricular activities and sports as a way of steaming off the students. Because of the busy schedule we are having and the tight programs in schools, it is necessary that now they have some sports, some co-curricular competitions, so that they steam off, and when they go back to school, at least they are relaxed. There's also need to consider having at least 3 days half-term break because of this crash program, so that the students can ease off, because we all do not want to see continuous destruction of property, because our students had been used to staying at home for far too long. They stayed at home for a whole 9 months, which anyone will want to go home very fast because they had gotten used to the home life. So it's important they consider having that short-term break of around 3 to 4 days as we see on how to ensure that we train our learners that destruction is never a solution to any challenge. That whenever there's a challenge, it is important that they come and engage the authorities so that we come up with amicable solutions as opposed to destruction. There's need for the government to come up with a program to ensure that teachers are trained more on how to help in stress management and improve the guidance and counseling departments.
Naam, mtazamaji, baada ya hiyo taarifa basi naomba nipate mapumziko tu kifupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi nikupe taarifa zaidi pamoja na shughuli ya kuwateua makurutu katika kaunti ya Samburu kuweza kujiunga na jeshi na kunradhi, kuweza kujiunga na idara ya polisi. Hivyo basi naomba usiondoke na usiende mbali.